Si ndo zawadi mume wangu. Kweli ndo zawadi umekuja huko, oh, mimi nimekuletea zawadi, mimi nikadhania niletea iPhone, nikadhania niletea nini? Hii kweli hii ndo zawadi. Kwa hiyo hapo umekaa wasubiria asante yangu kisa ni hichi kijora. Hichi. Haya nataka nikwambia asante, haya asante. Asante. Utaoza, yani sina asante na wewe kupitia hichi kijora.
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani
Na mimi nilijua tu kama itatokea. Na ndio maana ni yangu hata sikutaka kumpa yeye hizo. Ila yote anataka ni Shufaa. Shufaa! Shufaa!
Abe mume wangu.
Hebu njoo hapa.
Abe mume wangu.
Wewe ulitaka mimi nidhalilishwe, si ndio?
Kwa nini mume wangu?
Hivi hii zawadi mimi nimemletea nani?
Mimi.
Kwa hiyo ule huruma wako wa kusema kwamba wewe zawadi uitaki nimpe mke mkubwa, sio hivi na hivi nifanye uadilifu, ulitaka mimi nidhalilike, si ndio? Ina maana wewe ujue adabu yake yule ilivyo. Wewe si nilikwambia atakayotokea ni nini? Umeona sasa mimi nadhalilika na tupiwa vijora hadi usoni, aliletea maneno machafu, maneno ya jeuri, hajui thamani ya mume. Alafu mimi kila siku nazungumza jambo moja tu. Yeye kila siku ni wakunipangia kichwani. Kuna watu wanahangaika wanaitafuta hiyo zawadi katika ndoa yao miaka 10, miaka 20, hawakuwahi kununuliwa hata pete ya shilingi 1000. Anajua pesa inavyotafutwa yule mwanamke. Na hayo tumesababisha wewe kwa sababu hii zawadi haikuja kwa ajili yake. Wewe umejitia baba huruma sana, umeona huruma kwamba zawadi hii apewe yeye. Umeona sasa kilichotokea?
Nisamehe mume wangu. Mimi sijajua kama litatokea hilo lilotokea. Mimi nimefanya hivyo kwa wema tu. Na kwa sababu nimeona nikipata mimi yeye atajisikia vibaya, kwa ndio maana nikakwambia umpe yeye kwanza. Mimi unitafutie. Lakini mume wangu,
Yeye anadharau kidogo.
Basi.
Anajua pesa ninavyoitafuta mimi.
Basi mume wangu.
Na hii yote umesababisha wewe.
Nisamehe mimi. Basi mume wangu.
Mambo unasababisha wewe tu, mambo ya kijinga jinga tu unasababisha. Kila siku natetea mtu mmoja tu bwana, mtu fedhuli, mtu mjinga kama yule unamteteaje?
Mume wangu. Basi tufanye maisha, nisamehe. Haitojirudia tena.
Hebu bwana, acha.
Jamani. Niangalie basi. Unisamehe.
Umeona sasa?
Unisamehe.
Ushajua udhaifu wangu ni macho yako. Lakini sasa ndo unanigeuza geuza ili mradi niyaone. Hii sasa huo msamaha ndo unauombeaga hapa sebuleni.
Sina jeraha na pole matesoni,
Mume wangu, nataka nikakuombe ndani.
Sasa twende chumbani.
Basi sawa, sijali.
nimepakimbia penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Yaani shoga yangu, kwani una mganga unamjua? Maana nimechoka mimi. Hawa waganga wangu naona mambo bado yako lezi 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 lezi, siwaelewi.
Shoga yangu. Hivi unaona mimi kuna mganga ambaye kwa simjui? Yaani inaonekana hao waganga uloenda wote ni matapeli. Inaonekana wamekutapeli vibaya mno. Tena wamekutapeli sana. Sasa nisikilize kwa makini. Udugu wangu mimi nina mganga huyo Mkojani shoga yangu. Kavuka maji sijui elewa. Mpemba shoga yangu. Yaani usijali wala nini Amina. Yaani nitakupeleka ila ukifika huko shoga yangu. Yaani sitaki uanze kutetemeka tetemeka. Mama wewe ukienda tu kwa kufanya zile habari zako mama, hata wiki haikatizi. Sijui elewa. Wiki haikatizi shoga yangu, mambo lele lele.
Sasa kama uko tayari niambie nikupeleke shoga yangu.
Yaani mimi nipo tayari saa yote muda wote. Maana huku siwaelewi kabisa, kila siku naona wanazidi kuniharibia. Mara leta hichi, mara leta hichi, mara fanya hivi, fanya hivi. Lakini kila siku bado kabisa bado. Kila ninavyoangalia bado.
Kwani wewe ulifeli wapi? Mimi uko na mimi mtaa mmoja umeshindwa kunifuata mimi tukafanya mambo mapema. Haya hela zote umeenda kuzipeleka huko kwa waganga wengine. Ungenifuata mapema shoga, lakini hakujaribika kitu. Kwanza huo mganga wangu hana habari ndefu za kukuambia sijui tafute sijui nini sijui nini. Vitu vyake kidogo wala hana fungu kubwa. Ni wewe mwenyewe tu uaminifu wako. Lakini sasa shoga yangu ukifika kule sio ubakishe. Akikwambia mama sema mama amalize. Sijui elewa. Kwa hiyo mimi usifike huko ukaanza kuniangaza, fanya mambo. Kwanza udugu mimi nataka nikuulize. Huyo unataka kumroga ni nani? Hebu niambie.
Mwanaidi cha upepo kuna mwingine tena?
Mwanaidi cha upepo?
Cha upepo?
Huyu huyu ninayemjua mimi.
Oho.
Ah, mimi na wewe. Mwanaidi cha upepo si ni ndugu yako? Tena pika na kupakua, anachovaa yeye na wewe wavaa. Haya, yamekupataje tena?
Shoga yangu. Yaani ndugu ni tumbo hili. Ndio ndugu yako. Lakini wengine wote mmekutana mitaani. Tuachekelea na hapa tu. Mjui mtu moyoni mwake.
Shoga yangu wewe sio poa. Sasa nisikilize. Mimi hapa nitakuja kukuchukua nikupeleke kwa sababu mimi leo nitazungumza naye. Nikishazungumza naye nitakuja kukuchukua nikupeleke ukafanyia habari zako za maana. Sasa so ufike huko shoga yangu uanze kutetemeka.
Hapo kwa kutetemeka shoga yangu, yani ondoa shaka kabisa.
Bwana Harun mume wangu. Bwana Harun mume wangu.
Ndiyo.
Mimi leo nimekuja hapa kwa amani, bila hata ugomvi mume wangu. Mume wangu. Basi naomba unisikilize, mimi naongea unachezea simu.
Amani wewe ulikuja naye amani gani? Amani ya Bin Karume au?
Basi weka simu nisikilize. Umezoea kila masaa mimi nikija nina vita cha upepo wewe.
Hivi ni siku gani ambayo umekuja na jambo la maana leo ikawa ni siku ya pili?
Jamani. Mwanaidi cha upepo ule unamjua wewe siku zote. Si yes. Leo nimekuja na mambo mapya. Wala usidhani nimekuja kwa ukorofi, maana mimi naye tukikutana amani hamna. Leo nimekuja na mambo mazuri kabisa mume wangu.
Ah, ongea sikia.
Bwana Harun, mimi nimekuja hapa mume wangu na mazungumzo na wewe. Mume wangu, mimi nimejichanga hela zangu ambazo kwa ukinipa matumizi, nimejichanga mpaka zimetimia na hapa pataka mimi. Mume wangu, juzi nimeenda kwa mtaalamu. Hivi unaweza kuamini kama mke wako ni mchawi? Unaweza kuamini kama mke wako mimi ameniroga? Mke wako ni mchawi kiasi cha kwamba yani ametufarakanisha mimi na wewe, tusielewane, tusipatane. Mume wangu, nimechanga pesa ukajionee kwa macho yako, alafu vizuri sasa. Mganga mwenyewe yani ni mganga ambaye kuwa si muongo na wala si tapeli. Mganga huyo ni mganga anosifika, ni mganga wa kweli, huwezi amini Bwana Harun. Huyo mganga watu wanatoka Dodoma, Mwanza, Mbeya wanaenda kwa mganga. Ni mganga wa kweli, yani ukifika pale unajionea kwa macho yako mtu anayekufanyia mabaya. Sijui unanielewa hapo Gombero. Sasa mme wangu nakuomba, mguu wako mguu wangu, utoi hata shimia yako, twende kaone mke wako anavyonichafua. Hebu jiulize mme wangu, mwanzo alikuwa tuishi kwa mapenzi mazuri, twapendana, tuishi kwa amani. Tangu muoe huyu mimi naye amani hamna. Mapenzi hamna, unipendi. Alafu isitoshe mume wangu, wewe hapa ulikuwa unaniachia 50,000, 30,000, 40, tumie tu mke wako, nitumie tu. Nyingine napo wazazi wangu. Lakini sasa hivi umeshuka unanipa 15,000, 20,000. Hivi kweli mume wangu kanichafua. Huyu mwanamke wako kanichafua. Na kama uamini mume wangu, usitoe shilingi yako nauli, niko radhi nikugharamikie nauli, nikugharamikie hadi kula ya huko njiani. Tufike ukaone anachofanya mkeo. Na ndio maana unipendi mume wangu.
Unajua wewe, mzee wako aliniambia ulivyokuwa mdogo uliugua sana. Sasa leo ndo nimeamini.
Ukiugua kwa muda mrefu sana hauponi moja kwa moja. Afu najua wewe nikikuwahi unapona. Sema kila siku nikikuchekea itakuwa kama naishi na watu ambao walotindi hapa, wamevurugwa akili. Nisikilize nikwambie. Tena tega sikio lako, tuliza akili yako kwa umakini. Sitaki hii tabia tena ijirudie nitakapoongea neno langu hapa. Hivi hukuwahi hata kufikiria basi kwamba hizi taarifa huyu ninayempelekea alishawahi hata kuzisema au ni mtu wa mambo hayo? Ulishawahi hata siku moja kusikia mimi nazungumza mambo ya kishirikina nyumbani kwangu? Hata siku moja? Ulishawahi kuona mimi natoa mguu wangu naenda kwa mganga hata siku moja? Hukufikiria? Hukuwaza kwenye kichwa chako? Halafu mwenzako anachanga pesa anipeleke auti kwenda kuenjoy, kwenda kudumisha ndoa yetu, kwenda kudumisha penzi letu. Wewe unachanga pesa unipeleke kwenye mambo ya kishirikina, mjinga wewe. Hivi haukuwaza? Akili zako ziko sawa sawa? Sinaongea na wewe. Akili zako ziko sawa sawa? Sasa basi, marufuku kuanzia leo, hii kauli yangu ya mwisho. Usiombe nikaja kurudia tena kukukanya hii tabia. Sitaki kusikia mambo ya kishirikina katika hii nyumba.
Haruni mme wangu. Bwana Haruni mme wangu. Wataka uniambie tangu utoto wako mpaka hapo ulipofikia uje kwenda kwa mganga eh? Embu acha hizo basi. Alafu isitoshe, mimi nimekwambia siri chini chini taratibu asisikie. Mwenzangu unapoayuka umpe faida mke mwenzangu kwa nini? Mme wangu. Tatizo lako Haruni mme wangu. Wewe usimpe kuona.
Wewe kwani wewe mwanamke una nini bwana?
Lakini mimi sijaongea baya mme wangu.
Kwa hiyo haya ndo mazuri haya.
Kwani Haruni mimi nimeongea baya gani jamani mme wangu?
Wajua nitakupiga wewe. Ushawahi kupigwa na mimi?
Ndio amefikia huko mme wangu.
Wewe nimekupa kazi hujamaliza kufanya unakuja na mambo yake ya kijinga jinga hapa. Hebu nenda kafanye kazi nilokupa kule.
Ila Haruni mme wangu, siku zote unipendi, unampenda ule mke mwenzangu. Shida iko wapi mme wangu? Na kati mimi naenda tumeanza tangu kitambo.
Wewe unapoelekea utakuwa mwekundu sasa hivi. Unanijua? Toka hapa mbele yangu. Toka mbele yangu. Hebu nenda bana. Wewe nimekupa kazi hujaifanya, unakuja na maneno ya ajabu ajabu.
Mimi najua unipendi siku zote.
Nyumba yangu sitaki mambo ya kishirikina, tena ukome. Huo mdomo wako wa mambo ya kishirikina koma. Nisije nikakusikia tena unazungumza mambo ya kishirikina mbele yangu. Tutaelewana vibaya. Hebu toka hapo. Mimi najua una mambo ya maana na nilijua tu utaongea upumbavu. Nilijua tu. Yaani hakuna hata siku moja ambayo umelala upande mzuri nikakwambia hebu urudie huo upande. Leo umezungumza kitu cha pointi, rudia upande uliolala. Kila siku pumba tu, kila siku pumba tu. Hivi jamani, huyu mwanamke wa design gani huyu?
Mume wangu, naomba kwanza unisamehe, maana nimetoka nyumbani bila hata kukutaarifu. Nimekuja tu moja kwa moja hapa na nia yangu ni kusurprise mume wangu. Nimekuandalia uji ule unaopenda wewe.
Usijali mke wangu. Wewe unafikiri mimi nisipokusamehe wewe nitamsamehe nani mwingine? Ila mke wangu, mimi kitu ambacho kinanipa mashaka, huwa sipendi watu wakuone.
Mume wangu, ushaanza wivu.
Ujione kama mke wangu ni mzuri. Mashallah. Na mimi hata siku ya kwanza tu nilipokuona, vitu ambavyo vilinishawishi kwako, cha kwanza ni hilo jicho lako. Hilo jicho hilo, siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulikuwa burudani kabisa. Nikasema, wewe mke wewe. Cha pili ni hizo lipsi zako. Mashallah.
Asante mume wangu.
Sema tu sasa mimi kumsifia mtu sana siwezi. Lakini ingelikuwa ni kijana wa Kisambaa, Wasambaa wanasifia jamani. Kwa sababu nikumbushe kitu, kuna bwana mmoja huyo anaitwa Shemaonge.
Niliwahi kwenda huko kwao huko Lushoto, sehemu moja inaitwa Mbwashi, ndani ndani kabisa huko.
Ulienda kufuata nini kule?
Sasa mshikaji wangu alikuwa na shughuli kwao huko. Umeona bwana mke wangu. Sasa huyo Shemaonge baada ya kumuona yule binti, yule binti hakumuona siku nyingi sana. Alafu ni binti anampenda ile ile, yani kweli anampenda. Hapo ndo nikajua Wasambaa wanajua kusifia bwana.
Anaanza kushinda wewe mume wangu.
Wasambaa. Hii kwanza alianza na jicho. Unaambia yule bwana Shemaonge alianza kusifia ile jicho, unaambia wewe Saumu, wewe hilo jicho lako. Wallahi kama ni mtoto mwenye usingizi wa wiki mbili. Yaani uliona moja kama linataka lifunuke, jingine unataka linataka lizibe, mara nakuona kama unataka unikonyeze, yani kama unaniita hivi. Yani alimsifia, unaambia mpaka yule mwanamke mwenyewe akaona akarudi hapo kwenye lips. Mtoto lips zako zimenona. Lips zimekolea shila kabisa. Zinawaka. Sasa mpaka mimi akanajiuliza huyu Shemaonge jamani, huku kusifia kote sasa haitoshi. Mimi alichonifurahisha zaidi wakati yule binti anaaga anaondoka. Sasa yule binti ni binti ambaye amejaliwa shape. Shemaonge yule binti anageuka tu alipiga tate nane. Kafanya kushika kichwa hivi. Tate nane wabwanga tushikamane. Tena staajabu ule mwendo. Akaanza kuleta nyimbo zake. Jamani, pigele pigele mayawe, pigele pigele mayawe.
Mume wangu.
Ai, nikasema kweli hawa Wasambaa kiboko. Sasa ungelipata Msambaa wewe angekusifia kwa hivyo jinsi ulivyo. Mimi siwezi. Hivyo sifa ninazokupa zinatosha mashallah.
Kwa hiyo atakaniambia mume wangu hivyo hivyo nisifia huwezi.
Kwanza hapo reception hapo ulipopita, vijana hawajakutolea tolea macho kweli?
Umeshaanza wivu sasa mume wangu.
Kuna vijana machachari sana hapo. Mimi nawajua vijana hapo ofisini.
Mume wangu ushaanza wivu. Hakuna hata aliyenisumbua.
Haya, mimi wasiwasi wangu ni kuibiwa tu.
Wala usiwe na wasiwasi, mimi ni wako tu. Ngoja mimi nikuwekee huu uji ili niwahi kwenda na nyumbani huko nikapike chakula cha mchana.
Mke wangu wewe unanichoshaga hapo tu. Haya.
Na nilivyowahi sasa. Nilikuwa nakukimbilia uwe haujakunywa kitu chochote.
Nakwambia wewe unatoa taarifa maana bado kidogo niagize supu.
Ningekuja ikuta hapa usingeinywa.
Yaani vya harufu vya iliki navisikia kabisa. Wewe mwanamke wewe. Hivi.
Mume wangu.
Haya.
Subiri mume wangu.
Nini?
Ngoja nikupozie, maana ninavyokujua wewe unavyopenda uji. Utakunywa kabla ya kupoza. Na utaungua midomo, bora unipe kesi mimi.
Haya bwana.
Yaani mume wangu, wewe ni mzuri sana, yaani handsome boy la maana. Na mimi mwenyewe napenda hizo ndevu usichokijua. Yaani mume wangu asitokee mtu akakushauri akakwambia hizi zitoe jamani.
Kwa nikinyoa hizi na kwa ugomvi mkubwa, ndoa inakufa.
Mkubwa haiwezi kufa, lakini utakuwa ugomvi mkubwa sana.
Na mimi najua ndo ugonjwa wako.
Nazipenda hatari.
Nakuona unavyojinyang'anyia zikikugusa. Shuka yote unaileta katikati hata kama ulikuwa umeitandika vizuri. Abala mtoto wewe. Basi fanya haraka haraka maana vijana wakiingia msije wakaniona mimi boishoke bure.
Sawa.
Kwamba nimeshikwa sana mpaka nafuata ofisini. Asante mke wangu.
Haya.
Bismillah.
Unaonaje? Nzuri eh?
Mzee. Hii kitu mujarabu sana hii.
Eh?
Kwanza iliki zimekaa mahali pake kabisa.
Ah.
Na umeweka kapilipili kwa manga kwa mbali. Na ndio ugonjwa wangu.
Najua mume wangu, ndio maana nimekuwekea.
Na ndio maana mimi nakwambia uji naupenda, lakini sitaki uninunulie mitaani. Nakwambia kama unapata muda kaa mwenyewe jikoni, nazi zikolee, iliki zisikike, kipilipili manga kwa mbali na nakisikia.
Haya, kunywa basi mume wangu, sije ukapaliwa na uji bure.
Mpaliwe si upo. Huyo chafuji umemwacha huko.
Yupo hapo nyumbani.
Ah, kiboko. Sasa yule dawa yake niongeze mke watatu.
Watatu?
Ndio.
Wewe tu ukitaka ongeza hata wanne.
Na wewe nia yako sio kuleta uji, tunashakujua.
Haya, ni yangu nini?
Yaani kabisa unaona huu uji umekuwa ni kama sababu. Lakini nia yako ulijua kama ngoja niende huko ofisini huenda labda nikamkuta yuko na mwanamke mwingine.
Hamna mume wangu, mimi mwenyewe wa pili. Nitakuzuia kuwa na watatu wanne kwa vile ni sheria ya dini. Wewe wala usijali, kama yupo watatu mlete, kama yupo wanne wewe mlete.
Kwa hiyo ruksa.
Ruksa mume wangu.
Nipige watatu.
Wewe tu.
Mimi siamini, sipigiwi nacheza.
Ushinde wewe tu.
Mbele ya mke? Ah, nao asubuhi mapema.
Wewe tu.
Ah, nakutania bwana. Naomba kweli. Wewe unatosha. Sasa wawili tukizaza. Nikirudi nyumbani yule cha usemi mingi, yani maneno kibao. Sasa kesho na kesho kutwa nikiongeza mke watatu inakuwaje?
Ni wewe tu, mimi nitavumilia wote.
Yaani hayo mahaba yako, mapenzi unayonipa, maneno matamu unayonipa, furaha ninayoipata kwako, ah, wake wanne tosha hiyo. Yaani hata ungelikuwa peke yako nisingepata gagaziko lolote la kuongeza.
Haya, sawa mume wangu. Kunywa ili mimi niwahi kuondoka nyumbani nikakupikie chakula.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata
Kunywa basi.
Nishakunywa.
matibabu, sina jeraha, na
Nishakunywa.
Unataka nikasema?
kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea.
Basi.
Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. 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 Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu, nipo kitanzini, walosema raha siwaamini,